Harmonize na Kajala leo hii wamethibitisha kupata watoto mapacha. Si kwamba Kajala amejifungua ama na hao mapacha, la hasha. Ni kwamba ni matarajio yao kwamba uzazi wao wa kwanza basi utakuwa ni mapacha jamani. Ina maana kuna uwezekano mkubwa sana Kajala akawa ni mjamzito. Lakini sasa watu wanajiuliza mbona tumbo hatulioni? Maana ujauzito ni sawa, ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinasemwa, lakini baadaye unaweza ukathibitisha ukweli kutokana na namna ambavyo unamuona yule ambaye alisemwa katumbo kuwa kakubwa na mabadiliko mengine katika mwili wa mwanamke ambaye ni mjamzito. Lakini sasa kwake yeye huyu Kajala tumbo lake wala si kubwa kusema kwamba tayari wameshaenda kufanya vipimo ultrasound wakagundua kwamba ni watoto mapacha, ama ni wao wamejuajijuaje kama Kajala anaenda kupata watoto mapacha. Kwa kweli ni kitu ambacho kila mmoja anakishangaa, na haya si maneno yangu wala maneno ya mashabiki, bali ni maneno ya wote wawili kupitia kwenye comment zao ama kupitia kwenye posti zao. Unafahamu siku ya jana walichafua hali ya hewa kwa kutoa ngoma yao ama video ya Nitaubeba, ambapo humo ndani anaonekana Kajala na Harmonize. Lakini moja kati ya sini ambayo imewavutia wengi na imezua gumzo ni ile sini ambayo inaonyesha Kajala na Harmonize wakiwa kwenye mavazi ya harusi, yani ni kama siku yao ya ndoa hivi, jambo ambalo limewavutia wengi. Sasa katika harakati za kupromoti hiyo ngoma yao, kuna maneno ambayo Harmonize aliandika, na ndipo napokutana na comment ya Kajala ikizungumza kwa habari ya mapacha. Lakini ukija kwa upande pia wa Kajala, kuna maneno ambayo aliandika, na unapokuja chini kwenye comment unakutana na comment ya Harmonize ikiwa ina neno mapacha. Je, mapacha ni watoto ambao Kajala anatarajia kuwazaa ama mapacha ni Zuu na Paula? Kwa sababu hata Harmonize amekuwa akimuita Paula twin wake Zuu. Na hata ile siku ambayo ama lile juma ambalo Paula alikuwa ndo amefungua duka lake ama amezindua duka lake, kuna siku Harmonize alimpongeza Paula na kusema kwamba twin yake Zuu, natamani twin yako naye aweze kuiga vitu kama hivi kutoka kwako. Yaani huwa anapenda sana kuita twin. Sasa lakini kuna vitu hapo vingine ambavyo amevizungumza kwa maana kwamba hiki kitu waje kukiona mapacha wetu, si hawa wa sasa, kwa sababu Paula ni mtu mzima na anaelewa ama anaona kabisa kinachoendelea sasa hivi. Kusema Zuu ndo haelewi, lakini hapana. Yaani hii ni picha kabisa iliyotengenezwa kwamba wanatarajia kupata mapacha. Wamejuaje wao? Ina maana Kajala na ujauzito mkubwa kiasi hiki, na mbona tumbo hatulioni? Jamani, mambo haya, mambo haya, mambo haya. Ama mimba ya Kajala ndo kuna namna fulani walifanya vitu fulani hivi ili mradi waweze kuwapata mapacha kilazima, na ndio maana wanajua kabisa kwamba kwa kuwa si kwa uwezo wa kawaida, basi ni lazima tuwe na mapacha, kwa sababu ni kitu ambacho ama Kajala kapandikiza ama Kajala jamani, yaani sijaelewa yani mpaka sasa hivi kwamba mimba tuione, lakini wao wenyewe wanajua kwamba ni mimba ya mapacha. Na mimi ninavyofahamu ama kitaalam tu ni kwamba ili kujua mimba yako ni ya mtoto gani, ni mimba karibia miezi 5 ama 6 huko ndio inasomeka, sio ya miezi 2 3 wala mmoja. Sasa haya ni mambo gani ambayo tunayashuhudia? Anyway, ngoja nikupeleke ili uweze kuthibitisha kwamba ili issue kuhusiana na mapacha wala si kwamba wamesema watu ama si mimi, bali ni wenyewe. Harmonize katika harakati zake za kuipromote hiyo ngoma ya Nitaubeba ama video hiyo, kuna maneno mengi sana ambayo aliandika. Sitaki kuyarudia kuyasoma kwa sababu nimesha yasoma kwenye habari iliyopita. Lakini hapa kwenye comment ya Kajala kuhusiana na huu ujumbe wa Harmonize, Kajala ameandika hivi: unajua una maana gani kwenye maisha yangu? Sina haja ya kuongea mengi, jua nakupenda sana. Mungu akuweke kwa ajili yangu na mapacha. Jamani, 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 naomba nirudie. Amemwambia mpenzi wake Harmonize kwamba unajua una maana gani kwenye maisha yangu. Sina haja ya kuongea mengi, jua nakupenda sana. Mungu akuweke kwa ajili yangu na mapacha. Je, ni mapacha gani? Kwa anamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumtunza Harmonize, azidi kumweka aishi miaka buku, lakini pamoja kwa ajili yake yeye, yani kwa ajili yake yeye Kajala na kwa ajili ya mapacha ambao kwa sasa hivi hatujui ni mapacha ni wakina nani. Ndio hilo swali ambalo watu wengi Sana wanajiuliza. Kabla sijaenda kwenye comment, ngoja nikusomee pia Harmonize naye ameandika nini kuhusiana na hawa mapacha kwenye posti yake. Kajala naye katika harakati za kupromoti huo wimbo na kuandika kwamba amefanya hiyo kwa sababu ni wimbo ambao boyfriend ameuimba kwa ajili yake. Harmonize aka comment pale kwa Kajala akaandika, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamee and you are ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya, yes, I feel brand new, naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months haijapita masaa kabla hatujaonana, haijapita I mean 30 minutes hatujaongea kwa simu. Nikisema hatugombani nitakuwa mwongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana, kudekeana hayanogi, especially you and I. Tunaongea almost kila utani, ujinga, umbea, ushenzi. Just know that you mean everything to me, and yes, I did this for you. I did this for someone I love. I did this kwa wale wanaopendana wote. Thanks for everything you done to me bro, I love you. This is another memory kuwaonyesha mapacha baadaye how we love each other. Sijui umeelewa, anakuambia this is another memory kuwaonyesha mapacha baadaye. Yaani hii ni kumbukumbu nyingine ya kuwaonyesha mapacha baadaye. Ina maana watoto mapacha ambao wanatarajia sasa kuwapata, sasa hivi hawapo. Yaani unajua katika hizi kumbukumbu ambazo tunaziweka picha sijui nini, ili kuwatengenezea watoto mazingira fulani ya kutambua kwamba baba yao na mama yao walitokea huko, basi unaanza kuwaonyesha picha, unaanza kuwaonyesha video, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinaishi. Yes, yani hata wewe utoke katika ulimwengu bado vitaendelea tu kubaki. Kwa hiyo anakuambia hii sasa ni memory nyingine ya kuwaonyesha mapacha baadaye. Ndipo sasa watu wakaanza kusema jamani, nyie jamani, you guys mna expect kuwa na twin, yani mnatarajia kuwa na matwin au mimi ndo sijaelewa? Kwa ndo hivyo ni kila mmoja amekuwa anashangaa jamani, wewe anasema we are waiting for the twins, yani tunasubiri hao mapacha, yani tunasubiri hao mapacha. Mwingine anasema au kateleza ni mapicha, yani amini anaona kama Harmonize ama kateleza sio mapacha, ila alikuwa anataka kuandika mapicha, lakini atelezee. Je, Kajala kwa upande wake ni vipi? Kwamba Mungu aendelee kukuweka kwa ajili yangu mimi na mapacha, means ni kile kile tu. Huyu mwingine alicomment hapa akasema huyu ameshachanganyikiwa na magazeti yake, mapacha ya nyokwe. Mwingine alicomment akasema mapacha anayajua, anajua wanakuja tu kama maji, atuulize tumpe mbinu. Jamani jamani, kwa huyu anaona kama jamaa ametania kwamba mapacha hawaji tu hivi hivi, na ni kweli mapacha ni baraka. Kuna namna fulani vya uzu kusema kwamba kuna mbinu za kuzitumia ili uweze kupata mapacha. Mostly ni Mwenyezi Mungu, tujapokuwa wataalamu wanasema zipo mbinu, kuna namna unaweza ukafanya ukawapata. Yes, lakini ndo hivyo. Huyu amesema huyu anajua kwamba mapacha wanakujaga tu. Wengi sana wameweka comment zao juu ya hili, huku wengi pia wakiwa na maswali. Huyu mwingine anasema hongera kwa kuwa mjamzito shemeji. Wanamwambia sasa Kajala hongera kwa kuwa mjamzito. Huyu anasema yaani design nitasherekea huku Kenya, wacha tu. Huyu mwingine akacomment akasema dada sanamu lako lijengwe pale posta. Mwingine akacomment akasema kwamba Kajala una mimba, si tuliambiwa hawezi kuzalisha huyo, na wewe huna kizazi cha kubeba tena mimba, ndio maana umebaki na Paula hadi leo. Jamani, hii tena ni habari mpya. Kumbe kuna mambo huko ya kuhusiana na vizazi kwamba Harmonize aliambiwa hawezi kuzalisha na pia Kajala hawezi kushika mimba, na ndio maana Kajala katika miaka yake 39 na mtoto tu Paula ambaye kwa sasa ana miaka 20, kwamba kumbe alikuwa na uwezo wa kubeba mimba. Kwa hiyo ndo anashangaa kwamba imekuwaje hiyo mimba. Mwingine alicomment akasema he, mapacha tena ndio tumefika huko. Mwingine akapiga kelele hapa kwa Kajala akasema mapacha, wanasema Kajala na mapacha tena, mbona mnatuchanganya? Jamani jamani jamani. Mwingine akacomment akasema mapacha yaani yau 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 yau. Mwingine alicomment akasema wifi kasema mapacha, au mwingine akasema kwamba ehe. Mwingine akasema dada na kakangu hamo mnazidi kuupiga mwingi, ila mi naomba mfanye mchakato angalau mzae mtoto na Paula apate mdogo wake. Jamani, kwani hujaona kitu cha mapacha hapo? Huyu anasema hapo kwa mapacha ndo sijaelewa. Huyu anasema I'm waiting for mapacha. Huyu anasema Kajala nikiweza pata mlicholishana Akiwalai napenda tena, nawapenda. Kwa hiyo ndo hivyo, comment nyingi sana nyingi sana wanasema jamani, mapacha gani tena? Msitutoe roho jamani. Huyu anasema hii hesabu ya mapacha haimuhusu Paula. Mwingine akasema una mimba nini wifi yetu jamani? Kama kweli hongera kwenu, binafsi nawapenda sana. Huyu anasema yani mimi naomba mupate mapacha wanne. Mwingine anamuuliza Kajala una mimba ya mapacha? Huyu anasema mapacha tena, nayapenda haya mambo. Wanasema mapacha wanakuja wewe. Ah, jamani jamani, comment nyingi sana. Kuna watu hawaelewi elewi hii mapacha imekuja kwa namna gani, lakini ndo hivyo, Kajala kashasema kwamba Mungu aendelee kumweka Harmonize kwa ajili yake na mapacha, lakini Harmonize akawa anasema hii ni memory nyingine, yani hii ni kumbukumbu nyingine ya kuwaonyesha mapacha baadaye. Je, mapacha ni wakina nani? Kwamba tutarajie hawa watu watazaa watoto mapacha. Kajala sasa hivi ni mjamzito ama ni kitu gani ambacho anakimaanisha kusema Paula na Zundo mapacha? Hapana, nafsi inakataa. Achilia wewe comment yako juu ya mtazamo wako kuhusiana na hili, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia Hot Chamber kwa kusubscribe na kutani on notification.